Nafikiri wote tunaangalia vyombo vya habari kule Tanzania bara, hasa jiji kubwa la Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine. Tumepata taarifa hizo za kuwepo kwa vijana ambao wanajiita panyarodi na watu wengine nao wanawaita panyarodi, yani wanapewa majina ambayo ni yanawapa umaarufu, yanawafanya wawe na kiburi. Sisi hapa Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi, hatuko mbali sana na hilo. Nafikiri na nyie ni mashahidi, mnafahamu kwamba tunao vijana wengi ambao kama nilivyosema wamekosa malezi, wamejaa mtaani, wanapora, wanatumia mapanga. Sasa mifumo ya kuwasimamia hawa ili hili lisiendelee iko ndani ya jeshi la polisi, lakini iko kwa jamii. Kwa hiyo nataka kuambia waandishi wa habari tu kwamba hili tunalijua, tunalifahamu na tunajua hizo tuna shida hiyo. Kwa hiyo sisi kama wanavyofanya wenzetu, lakini sisi specifically kwa Mjini Magharibi kuanzia tarehe 14 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2022 tumeanzisha operation Kamambe, operation kali endelevu kabisa ambayo tunaita interdistrict operation. Yaani ni operation ya kupambana na uhalifu inayoshirikisha wilaya zetu zote tatu na makao makuu hapa kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Operation hii imeanza kwa kasi, inaendelea vizuri. Sasa nitake tu wananchi wajue kwamba iko hiyo operation iko mtaani inaendelea na askari wako kule wanapita mitaani, tunapeleka magari zaidi ya 5 6. Nyakati za mchana tunafanya operation ya wazi, ile tunaita ni overt operations. Askari wanaonekana wamevaa uniform. Lakini usiku operation hiyo inaendelea kwa kufanya operation za chini kwa chini kwenda kwenye manyumba ya wale wahalifu, kuwakamata wakiwa nyumbani kwao wamelala. Na toka tuanze hiyo tarehe 14 tumepata mafanikio makubwa ambayo nataka niyaseme na wananchi wayafahamu. Kama mnafahamu, najua ni wananchi hapa Zanzibar na nyie kwamba tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022 kuna eneo linaitwa Kwarara kule Magharibi B, maeneo ya Kijitoupele kule, kuna mwananchi mmoja aliporwa pikipiki yake na vijana waliomvamia saa 5 usiku, wakamkata mapanga wakampora pikipiki. Kwa hiyo tukafuatilia, ikawa ni package, ni eneo ambalo tulianza nalo kutafuta hiyo pikipiki na kutafuta wahalifu. Kwa bahati nzuri operation yetu tulianza hiyo tarehe 14 tukafanikiwa kumkamata aliyepora ile pikipiki. Jina lake anaitwa Kombo Hamadi Ali, yeye ana miaka 28, ni Mshirazi wa Mwera wa Hawaii. Huyu alipora pikipiki kwa kushirikiana na wenzake. Naomba hiyo ifike kwamba tunaanza programu hiyo, tutapita zote za mkoa wetu kutoa hiyo dozi. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie wananchi kwamba tuko pamoja nao. Hayo mapanyarodi, sijui mabukunini, American Ninja, mambo ya kipumbavu pumbavu hayo, mimi kwa nafasi yangu na kwa uzoefu wangu nilionao, matakataka ya namna hiyo hayawezi kutokea hapa tukatoa majina, na hatutaki Zanzibar kwa Mjini Magharibi tukawapa hayo majina, tunawapa viburi. Sisi tutachapana nao, tutahakikisha kwamba wazazi wajiandae tu kwenda kufanya mambo makubwa kidogo.